Mungu hayuko tayari kukuona unaumwa, unaugua, unahangaika, sijui swala la kipato, maskini. Mungu hivyo sio vyake. Ikiwa uliwahi kusikia ukaamini kwamba magonjwa yanatoka kwa Mungu au Mungu anasababisha watu waumwe au Mungu anasababisha watu wawe masikini, basi injili hiyo uliisikia haikuwa pure. Hello.
Hello.
Ukweli ni kwamba sio Mungu anayewafanya watu waumwe, wala yeye hayuko tayari watu wake waumwe.
The truth is that it is not God who makes people sick. He is not ready to see his people sick.
Kama alikuwa tayari watu waumwe, kwa nini alikuja?
If he is ready for people to get sick, why did he come?
Na kwa nini akasema nendeni kaponyeni?
Well, he said, go and heal people.
Hawezekani saa hiyo hiyo aseme akupe ugonjwa, saa hiyo hiyo atake wewe uponywe.
It is impossible the same time he gives you sickness and the same time he wants to heal you.
Hapana. Mapenzi yake ni haya kwako siku zote, uishi vizuri, usiumwe wala usiugue, uwe mzima na ufanikiwe katika kila unalolifanya.
These are his wills to you all days. To live well, do not fall sick or heal. Be well and prosper in whatsoever you do.
Mungu anataka uwe na kila unachokitaka, ili mradi ni chema, ili mradi ni chema.
God wants you to have everything that you want. Be it good.
Mungu amekusudia hayo.
God has purposed for that.
Mungu amekukusudia uzima, Mungu amekukusudia mafanikio.
God has purposed for life. God has purposed prosperity.
Hello?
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 Ndio maana ukija mgonjwa, unapoombewa Mungu anakuponya.
That's why when you come here, you're sick. When you're prayed for, God heals you.
Kwa nini? Kwa sababu hataki umwe.
Why? Because he doesn't want you to fall sick.
Angekuwa anataka umwe, basi angekuacha asikuponye uendelee tu kuumwa.
If he wanted you to fall sick, he could leave you not to heal you.
Ingekuwa anataka watu waumwe wateseke, asingewaponya.
If he wanted people to fall sick, he could not heal them.
Kwa nini anawaponya?
Why is he healing them?
Kwa sababu anataka wao wazima wasiumwe.
Because he wants them to be well, not to be sick.
Hello?
Hello?
Mimi mnayeniona hapa, ProphetSimonCharisma,
I, the one you see here, ProphetSimonCharisma,
Prophet Joseph baba yangu, mbeba maono wa huduma hii, tangu aliponifundisha sijawahi kuumwa, sijawahi kuugua, sijawahi kuchomwa sindano, wala sijawahi kunywa dawa, na sintakunywa dawa, sintachomwa sindano, sintaumwa wala sintaugua, na sintakufa mpaka unyakuo.
Prophet Joseph, my father, the founder of this ministry. Since when he taught me, I've never fallen sick. I have never fallen ill. I've never been injected. I've never taken medicine. And I'll never take medicine. I'll never be injected. I'll never fall sick. I'll never fall ill. I will not die until rapture.
Ukidhani ni porojo, shauri yako, kwa sababu hatupo wote, wala haikusaidii na nisaidia mimi mwenyewe.
If you think it's nonsense, it's okay. It helps me myself.
Hello?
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 Ninachojua ninaliishi neno lake.
What I know, I live his word.
Vile alivyosema ndivyo ambavyo naamini na ndivyo ilivyo kwangu.
The way he said, it is the way I believe and it is the way it is.
Never and ever.
Kamwe.
Hautasikia naumwa, hautasikia naugua.
You'll never hear I'm sick. You'll never hear I've fallen ill.